Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama tasliman kathira, tunashukuru Allah aliyetukutanisha tena kwa mara nyingine katika kikao cha khair. Tulikuwa darasa yetu tukizungumzia waljibala arsaha, kauli yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, waljibala arsaha, na majabali Mwenyezi Mungu akaiweka majabali kwa ajili ya kudhibiti ardhi. Baada ya kuona kwamba miongoni mwa umuhimu wa majabali ni kufanya ardhi isiweze kutikisika, aljibalu tusahimu fi tasfiyati wa tanqiyati almiyah. Pia baada ya kuona kuwa majabali yana mchango mkubwa sana katika swala zima la kusafisha na kuweka maji kuwa masafi kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu. Vile vile leo tutaona kwamba miongoni mwa mchango wa majabali ama hikma ya Allah tabaraka wa taala kuweka majabali, iktizanu kamiyati kabirati min athuluji fayumkinu istighlaluha kamasdarin muhim lilma'i al'adhbi. Majabali vile vile pia yanakuwa kama store, yanakuwa kama hifadhi ya kuhifadhi maji, na kwa mujibu huo ikawa inawezekana ya maji hayo yakatumika kwa ajili ya manufaa ya binadamu na kwa ajili ya manufaa ya wanyama. Ikiwa maji imekuwa sehemu kame, basi majabali huwa yanahifadhi yale maji. Qala Allahu Ta'ala, wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala rawasiya wa anhara, yeye ndiye Mola aliyetandaza ardhi, si mwingine. Yeye ndiye aliyetandaza ardhi akaifanya ikawa sawasawa, ikawa kama tandiko. Waja'ala rawasiya, kisha Mwenyezi Mungu akaweka humo ndani ya ardhi majabali. Wa anhara, na Mwenyezi Mungu vile vile akaweka mito kwa manufaa ya binadamu na kwa manufaa ya wanyama. Yote hayo ni neema na fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Vile vile pia katika hikma Allah tabaraka wa taala kuweka majabali, ma'wa lilinsani wa ma'mana lahu min almakhatiri sawa'un kanat min alwuhushu au min bani jinsihi. Yani majabali ni ngome, ni maskani na ni ngome kwa mwanadamu kwa ajili ya kujilinda aidha na wanyama hatari au kujilinda na watu maadui. Anasema Allah tabaraka wa taala, waja'ala lakum min aljibali aknana, yeye ndiye Mola aliyewajalieni katika majabali hifadhi, maskani na hifadhi. Kwa hivyo miongoni mwa hikma za Allah tabaraka wa taala kuweka majabali, mbali ya kuwa yana mchango mkubwa sana ardhi isitikisike, ni majabali kuwa ngome, maskan na hifadhi kwa mwanadamu. Anasema min almagharati walkuhuf, Mungu amejalia kuwa na mashimo na kuwa na sehemu ambazo mtu Anaweza kujistiri na anaweza kujificha na anaweza kujilinda kutokamana na chochote kile ambacho kwamba ni hatari. Na hadithi hiyo inatufikisha katika hadithi ya Muslim iliyopokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, ni hadithi 2700 2272 katika Sahihi Muslim, na vile vile ni hadithi ya 12 katika Riyadhus Salihina, babu al-Ikhlas, mlango wa ikhlas, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema intalaka thalatha rahtin fi man kana qablakum hatta awahu mabitu fil ghar, waliondoka watu watatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelezea katika watu waliokuwepo kabla yetu sisi, katika wana wa Israeli walisafiri watu watatu, wakawa hawana namna, hawana pa kulala, hawana pa kujistiri wakati wa kiza, wakati wa mvua kali. Hata awahu mabitu ila alghari, ikawapelekea walale na wajistiri katika pango. Hiyo ni kuthibitisha manufaa ya majabali katika swala zima la maisha ya mwanadamu. Hawa watatu hawakuwa na mahala pa kuweza kulala, licha ya kiza kimeingia, licha kulikuwa na upepo mkali, licha ya kuwa hawakuwa na jirani yoyote na walikuwa wanakwenda safarini, ikawapelekea shida yao, wakaishia kwenda kulala kwenye pango. Hiyo hadithi maarufu, hadithi ya mtu ambaye yeye alitendea mamake wema, mwingine akajiepusha na zinaa, na mwingine akajiepusha na tamaa ya mali kiasi kwamba mfanyakazi wake alipotea kwa muda mrefu, lakini baada ya kuwa alipotea alirudi na akamkabidhi mali yake yote baada ya kuwa ashamzalishia katika hiyo mali yake. Hoja ikiwa umuhimu wa majabali katika maisha ya mwanadamu. Vile vile min wadhaif aljibal tawazun alghita'i nabati, Mwenyezi Mungu anaweka balance ya mimea. Majabali yanasaidia upepo ambao unafanya mimea iweze kukua, kwa sababu majabali yanapunguza kasi ya upepo, yanapunguza kasi ya upepo. Kwa mujibu huo, mimea yote inayoota iliyopandwa inaweza kuota kwa njia nzuri zaidi kwa sababu ya majabali, aidha kusababisha rutuba na vile vile kupunguza kasi ya pepo. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wal ardha madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Anasema Allah Tabaraka wa Taala, na ardhi tuliitandika, tulisawazisha, ikawa sawasawa, ikawa inakabili maisha ya mwanadamu. Walqaina fiha rawasiya, na tukaweka humo milima. Waambatna fiha min kulli zawjin bahij, na tukaotesha humo kwenye ardhi kila aina ya mimea iliyo mizuri. Allah akaotesha kila aina ya mimea. Hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anataja vitu vitatu. Awalan al-ardh, anataja swala la ardhi. Al-ardhu maddaha, yani Mwenyezi Mungu aliitandaza ile ardhi kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, na hiyo ni neema. Mwanadamu angeishi vipi lau Allah Tabaraka wa Taala asingeitandaza hii ardhi? Maanaha binisbati lilnisa lisamai saghira, licha ya kuwa ardhi ikilinganishwa na mbingu, ardhi ni ndogo, lakini ardhi Mwenyezi Mungu akaitandaza. Wa alqaina fiha rawasiya, na Mwenyezi Mungu akaweka humo kwenye ardhi milima iliyo madhubuti, ay jibalu thabitati, milima iliyo madhubuti, la tuzaziha riyah, milima ambayo kwamba haitikiswi na upepo. Hiyo ni neema. Neema ya kwanza ni ardhi kuitandaza, neema kubwa sana, na aliyefanya hiyo shughuli ni Allah Tabaraka wa Taala, kiasi watu wanaishi. Neema ya pili, Mwenyezi Mungu akaweka majabali.
Majabali yakawa hayo majabali hayatikiswi na upepo wote kwa ajili ya kuhifadhi maslahi ya mwanadamu katika ardhi. Tatu, waambatna fiha min kulli zawjin bahij, Mwenyezi Mungu akaotesha humu kwenye ardhi mimea kila aina, mimea mizuri ya kila aina. Utakuta ardhi inaweza kuwa ndogo, lakini ikawa imeotesha mimea tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, na ikiwa ni matunda, kila tunda ladha yake tofauti na ladha lingine, tunda lingine, na ardhi ni ile ile moja na maji ni yale yale. Yote hayo Mwenyezi Mungu anataja kwa mwanadamu aweze kujua kuwa yeye Mwenyezi Mungu aliyofanya hayo anaweza kumfufua tena mara ya pili. Anasema Al-Alama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wal murad bizawj huna asinf, na lengo la Mwenyezi Mungu kutaja fiha min kulli zawjin bahijin ya asinf, yani sampuli sampuli. Annaha tumbitu al-ardu asnafa mutaaddida mutanawwi'a, ardhi inaotesha aina tofauti tofauti ya mimea, aina tofauti tofauti ya matunda kwa maslahi ya mwanadamu. Yote hayo kwa maslahi ya mwanadamu, ili mwanadamu aweze kuweza kuishi katika ardhi kwa njia nzuri na ajue kwamba yeye Allah aliyefanya hivyo anaweza kurudisha tena mara ya pili, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, na tunafanya matunda mengine yakawa yapendeza zaidi kuliko mengine katika ladha. Ardhi ni moja, maji ni yale yale, upepo ni ule ule, lakini ikawa matunda tofauti katika ladha na katika utamu wake. Yote haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anataja kuwaelezea binadamu, wakiwemo wa kwanza kina Makureishi, makafiri wa Kikureishi waliposema idha mitna wa kunna turaba inna lamardudun, je, sisi tukifa tukawa tumeshakuwa mchanga tutaweza kurejeshwa tena tukawa viumbe tena hai mara ya pili? Yote hayo Allah anawajulisha ili wajue kuwa yeye aliyofanya haya anaweza tena kuwapa uhai kwa mara nyingine. Asema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, man yaqdiru ala hadha, anayeweza kufanya haya yote, laqadirun, anaweza tena kuwafufua binadamu na akawapa uhai mara nyingine. Qadirun ala ihya'i almauta, anaweza kuwahuisha na kuwafufua na kuwapa uhai na kuwahesabu kwa mara nyingine tena. Wa i'adatul khalqi, na bila shaka kuwarejesha katika umbo la awali, ahwanu min ibtidaihi, ni jambo ambalo kwamba lawezekana, ni rahisi zaidi kuliko kuanza. Yani Allah alianzisha umbo, akawaumba binadamu, akawapa uhai, kisha akawafisha. Vipi tena Allah tabaraka wa taala asiwe na uwezo wa kuwarejesha tena mara nyingine? Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anawaambia, fa idha kuntum ayuha almushrikuna tukiruna bi anna Allah huwa alkhaliq, enyi washirikina, ikiwa nyie mnakiri kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndiye muumba, wa annahu alladhi khalaqakum wa awjadakum, na kwamba yeye ndiye aliyewaumbeni nyinyi na akawafanyeni nyinyi kuwepo baada ya kuwa hamkuwepo. Falimadha tunkiruna ayuidakum Allahu ma annahu idha arada shay'an inama yaqulu kun fayakun, mbona mnakanusha kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwarejesha licha yeye Allah tabarak wa taala anaweza, anasema kitu kiwe na kikawa, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, yeye ndiye Mola ambaye anaanzisha umbo, thumma yu'iduhu, kisha ana uwezo wa kurudisha tena kiumbe kile katika uhai, wa huwa ahwanu alayhi, na hilo jambo ni sahali sana kwake Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa michango ya ardhi ama sababu za ardhi ama hikma ya milima, dalalatu ala azamati llahi tabaraka wa taala. Milima ni dalala na ni ishara Ya adhama, utukufu wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Qala Allahu Taala, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila al-jibali kaifa nusibat. Je, hawatazami ngamia jinsi alivyoumbwa na hawatazami majabali jinsi yalivyoekwa, yalivyosimamishwa na Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo majabali ni miongoni mwa alama za kutambua adhama ya Allah Tabaraka wa Taala anaposema afala yandhurun. Je, hawazingatii, hawatii akilini katika maumbile ya Allah Tabaraka wa Taala. Na miongoni mwa hayo maumbile ni ila al-ibil, ngamia, kaifa khuliqat, jinsi ambavyo Allah Tabaraka wa Taala alimuumba ngamia akawa ni mnyama ambaye anahimili ukame, akawa ni mnyama ambaye kwamba ana store, anakunywa maji na ana kifuko cha kuhifadhi maji. Allahu Akbar. Akawa ni mnyama ambaye anajitibu yeye mwenyewe. Akiwa mgonjwa anajua miti fulani, miti fulani, miti fulani ni dawa. Ndio maana nyama ya ngamia ni dawa, kwa sababu nyama ngamia hali vyakula kiholela kama wanavyokula mbuzi au wanavyokula ng'ombe. Ngamia hali kiholela. Ndio maana nyama ya ngamia ni nyama, na kila kitu cha ngamia, hata mikojo yake ni dawa. Walikuja watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Uraina, na wakawa wana shida ya matumbo ya kuharisha, na Mtume alipopata habari zao aliwaamrisha wanywe mikojo ya ngamia, na wakanywa mikojo ya ngamia na wakapona. Afala yandhuruna ila al-ibil, hawazingatii jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliumba ngamia. Ni mnyama ambaye kwamba anakwenda masafa marefu sana bila ya kuchoka, na ni mnyama ambaye nyama yake inakuwa tamu licha ya kazi yake kuwa ni ngumu. Nyama kama ng'ombe akifanya kazi ya kulima ama kubeba mzigo, nyama yake inakuwa ngumu, haliki. Lakini ngamia licha ya kazi kuwa ngumu, licha ya safari ndefu, licha ya kuvumilia ukame, licha ya kubeba mizigo, nyama yake inakuwa bado laini, mbali na anavyokaa, mbali na anavyosimama, mbali na anavyotii mwenye kumuongoza ule ngamia. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na vile vile hawatii akilini, hawatii mazingationi hii milima jinsi Allah Tabaraka wa Taala alivyoisimamisha. Hakuna mlima unahitajia ukarabati. Vyote vinavyotengenezwa na binadamu vinahitaji ukarabati. Milima jinsi Allah alivyoisimamisha Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo milima ni dalala, ni mojawapo ya ishara na dalili na alama za kutambua adhama ya Allah, utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Faqala Allah Taala mata'an lakum wa lian'amikum. Yaqulu Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ay ja'ala Allah Ta'ala dhalika, ja'ala Allah Ta'ala dhalikum mata'an. Yani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yote hayo aliyataja ameyafanya kuwa ni mambo ya kustarehesha, tatamatta bihi, na tamatta'u bihi ni mambo ni starehe kwa mwanadamu, ni starehe kwa mwanadamu. Maji ni starehe kwa mwanadamu. Ukitaka kujua maji ni starehe, maji yakikauka mwanadamu si mtu. Mwanadamu na ushupavu wake na ufasaha wake hana si chochote akikosa qatra min alma, akikosa maji. Mwanadamu si chochote si lolote akikosa vyakula, akikosa matunda. Mwanadamu si chochote bila rahma na neema zake Allah Tabaraka wa Taala. Fima naakulu wa nashrab, katika yale ambayo tunakula na tunakunywa. Wali an'amina, na vile vile ni starehe kwa wanyama wetu, ay almawashina min alibli walbaqri walghanam wa ghairiha, miongoni mwa ngamia, ng'ombe na mbuzi Na wengineo katika wanyama. Yote hayo Allah amefanya ili iweze kuwa starehe kwa mwanadamu, kwa wanyama wake na kwa maisha anayoyaishi. Walamma dhakara Allahu azza wa jalla ibadahu bihadhihi ni'am adalati ala kamali qudratihi dhakarahum bimaalihim. Anasema Sheikh, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala baada ya kutaja kuwatajia waja wake neema zote hizi alizozitaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, neema ambazo kwamba ni alama ya uweza wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, dhakarahum maalahum alhatimi, Mwenyezi Mungu amewakumbusha mwelekeo wao wa mwisho, alladhi la budda minhu, mwelekeo wao ambao hawana budi nao. Faqala ta'ala fa idha ja'at at-tammatu al-kubra, pindi itakapokuja at-tammatu al-kubra. Ulama wote wamekubaliana kwamba at-tama bi maana dahia au shidda allati tunsi ma taqaddama. Ulama wote wamekubaliana kwamba atama ni shida, ni janga ambalo likitokea linamsahaulisha mwanadamu shida zote ambazo amewahi kuzipata hapa duniani. Hiyo ndio maana tama. Itakokea tama, yani kiyama hicho, itakuwa ni shida kubwa sana, itakuwa ni janga kubwa sana kwa mwanadamu. Mwanadamu hajawahi kupata janga wala hajawahi kupata shida kama shida ya siku ya Kiyama. Wasummiya tama liannaha tunsi ma taqaddama, imeitwa tama na shadaidi, imeitwa tama kwa sababu itakapotokea kiyama kitamsahaulisha mwanadamu kila aina ya shida alizozipata duniani, hata hatokumbuka, maanake itakuwa shida hiyo ya kiyama ndo shida kubwa zaidi kuliko shida zote ambazo mwanadamu amewahi kukumbana nazo hapa duniani. Ndio maana ikaitwa at-tama. Wakhtalafu ulama wakatofautiana kwamba hii shida hii itakayomfanya mwanadamu asahau shida zote za duniani itakuwa kipindi gani katika vipindi vya kiyama. Baadhi ya ulama wakasema atama ismu min asma'il qiyama, ni jina katika majina ya siku ya kiyama, na imeitwa tama maana janga au balaa au shida, kwa sababu itakaposimama kiyama hakuna mtu atakumbuka shida yoyote katika shida kubwa zaidi alizozipata duniani. Na Allah anasema at-tamatul kubra, fawasafa Allah tabaraka wa taala bi annahu kubra, yani al-azimu idha qala li shay'in fahuwa azim. Mwenyezi Mungu adhimu, anaposema jambo ni adhim, ni adhim kweli. Mwenyezi Mungu ni adhim. Kisha aseme fa idha jaat at-tamatul kubra, siku itakapokuja shida kubwa kweli itakuwa shida kubwa kweli. Nasema ulama wengine ni jina katika majina ya kiyama, kama vile inaitwa saa, inaitwa al-haqa, bwana, na majina mengine yote ama swaha yote yale ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia nayo hiyo siku ya kiyama. Ndio nasema siku hii ya kiyama, kikisimama kiyama tu basi itakuwa ndo shida kubwa zaidi. Na hawa ulama wanatoa hii aya, wanasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, enyi watu muogopeni Mola wenu, hakika mtikiso au mtetemeko wa kiyama ni jambo adhimu. Allah endelea kusema yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku ambapo kitasimama kiyama, kila mwenye kunyonyesha au kila chenye kunyonyesha kitasahau anayenyonyeshwa. Allahu Akbar. Yaani kwa mfano, ikiwa mama na mapenzi makubwa ya kupenda mtoto wake na mama ana mapenzi makubwa zaidi ya kupenda mwanawe wakati wa radhaa, wakati anaponyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, alikuwa mama katika sabi, katika mama waliopatikana baada ya vita, naye alikuwa na mtoto wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ana huruma zaidi kwa mja wake kuliko huyo mama anapokuwa na huruma kwa mtoto wake. Mama alikuwa ana mtoto wa kunyonya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigia mfano kuambia masahaba kwamba Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa mja wake kuliko mama alivyo na huruma kwa mtoto wake anayemnyonyesha. Kwa hivyo kipindi ambacho mwanamke anakuwa na huruma sana na mapenzi, anakuwa ana mshikamano mkubwa sana na mtoto, ni kipindi ambacho mtoto anakuwa ananyonya. Unaona baba anaweza kulala usingizi, lakini mama anyonyeshaye anaamka kwa kuamka mtoto wake na analala kwa kulala mtoto wake. Wa ayya harakatin adna, na haraka yoyote ambayo kwamba ni ndogo kabisa ya mtoto wake, mama anakuwa macho zaidi. Harakati yoyote tu atakayefanya mtoto, mama tayari Mwenyezi Mungu ashampa ishara kwamba mtoto yuko macho. Je, hali yote hiyo na mapenzi yote hayo, Mwenyezi Mungu anasema yauma tarawunaha, siku mtakapokiona hicho kiyama, tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at, kila chenye kunyonyesha kitasahau anayenyonyeshwa. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, na kila ambacho kwamba kitakuwa na ujauzito kitazaa. Allahu akbar! Kutokamana na hali ya siku hiyo, kila chenye ujauzito kitazaa. Watara nasa sukara wama hum bisukara, na utaona watu walevi na hakika si walevi. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini hakika adhabu ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ni kali mno. Na ulama wanasema hiyo inaitwa atama, hiyo hali hiyo inayofanya mpaka mama anayenyonyesha amsahau mwanawe na mtu mwenye akili tamamu aonekane mlevi, na kila chenye ujauzito katika binadamu na hayawani kitazaa. Fahiya tama, hiyo itakuwa ni janga. Yauma yatadhakaru linsanu ma saa, unashikanisha na aya ambayo iko mbele, siku ambayo kwamba mwanadamu atakumbuka yote aliyoyafanya. Na hii ni ishara tunapokuwa duniani mwanadamu anaghafilika na anayoyafanya. Kwa ishara hii, aya hii, yauma yatadhakaru insanu ma saa, siku mwanadamu atakumbuka kila alilolifanya. Kwa hivyo ina maana katika maisha ya binadamu ni si rahisi watu kukumbuka yale walioyafanya, na hasa katika maovu. Lakini siku hiyo mwanadamu atakumbuka kila jambo ambalo amelifanya. Alqaulu thani, kauli ya pili ya ulama katika swala hilo, wanasema huwa waktu nafkhatu thaniya, Hiyo kusahau kila kitu ambacho shida zote ambazo mwanadamu amezipitia duniani ni kipindi cha parapanda ya pili. Israfilu atakapo tangaza parapanda ya pili ama baragumu wa Kiswahili inaitwa sur, atakapopuliza parapanda ama baragumu, hayo ni sauti maalum itakayopulizwa kuonyesha ya kuwa viumbe vyote vilivyokuwa vimekwisha kufa vipate kufufuka. Ndio maana wanasema fa idha jaa, hiyo siku hiyo ya atama ni wakati wa kupulizwa kwa parapanda ya pili. Lianna indaha tuhsharu alkhalaiqu ila mawqif alhisab, kwa sababu parapanda ya pili ndiyo itakayo hoisha, yani viumbe vyote vitakuwa hai, vyote vitakuwa hai na kuelekea kwenye uwanja wa hisabu. Kwa sababu parapanda ni mbili, ndio maana kuna malaika khasa ambaye wukila bi nafq, anaitwa Israfil, malaika maalum ambaye Mwenyezi Mungu amemwakilisha kwa kazi yake ni kupuliza baragumu ama kupuliza parapanda ya hiyo siku ya Kiyama. Na nazo ni mbili, anasema Allah tabaraka wa taala, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Hii ndiyo parapanda ya kwanza, kutapulizwa kwenye parapanda na malaika aitwaye Israfilu, na hapo viumbe vyote vilioko ardhini na vilivyoko mbinguni vyote vitakufa, illa masha Allah, isipokuwa viumbe ambavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu hatotaka kwa wakati huo vife. Na ulama wamesema ni hurul ain, wamesema ni wale mujahidin, wamesema ni wale wanawake ambao Waislamu wataoa siku ya Kiyama, na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavijua. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha baada ya viumbe vyote kuwa ambao vilikuwa havijafa, viumbe ambavyo vilikuwa havijafa. Na hapo ndo kuna maana ya ile aya inayosema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hivyo viumbe vyote ambavyo vilikuwa bado havijaonja kufa vitakufa baada ya parapanda hiyo ya kwanza. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yandhurun, kisha kitapulizwa parapanda nyingine mara ya pili. Basi itakapopulizwa tu tahamaki, afau fa'u sur'a, ni faa ya kusababisha yani haraka, yani tahamaki, viumbe vyote vimesimama vinatazama. Hii parapanda ya pili ndo ulamaa wanasema fa idha jaa, anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, fa idha jaat at-tamatul kubra, wanasema wakati wa parapanda ya pili hii ambayo kwamba kwayo viumbe vyote vitafufuliwa visimame na katika uwanja wa hisabu. Hapa ndipo yauma yatadhakaru al-insanu ma saa, siku ambapo mwanadamu atakumbuka yote aliyokuwa ameyatenda. Alqaulu, kauli nyingine ya tatu ni atama, ay waqtu qira'ati alkitab, shida kubwa ya kiyama ataihisi mwanadamu si wakati wa kusimama kiyama, wala si wakati wa ufufuo baada ya parapanda ya pili. Hii ni kauli ya ulama wengine.
Wanasema mwanadamu atahisi shida kubwa itakayosahaulisha shida zote za duniani wakati wa kusoma kitabu chake. Kwa hivyo kafasiri hii atama ni wakati ule mwanadamu sasa atapawa kitabu chake aambiwe asome, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wa nukhrij lahu yawma alqiyama kitaban yalqahu manshura, tutamtolea siku ya Kiyama kitabu cha amali zake alizokuwa akizitenda. Yalqahu manshura, atakipata kitabu chake hali ya kuwa tayari mambo yote yamewekwa wazi. Iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma hasiba, soma kitabu chako. Kafaa binafsika alayka alyawma alayka hasiba, yatosha siku ya leo wewe mwenyewe ujisomee kitabu chako. Anasema Alama Ibn Uthaymeen, qala ba'du salaf, wanasema baadhi ya watu wema, wallahu laqad ansafaka, Mwenyezi Mungu anakufanyia uadilifu. Kivipi? Uadilifu vipi? Min ja'alika hasiban ala nafsika, Mungu mwenyewe anakufanya wewe mwenyewe ujihisabu wewe mwenyewe, kwa sababu kama ungesomewa ungemtuhumu anayesoma. Sasa unaambiwa ikra kitabak, soma kitabu chako. Anasema Ibn Uthaymeen, baadhi ya watu wema wanasema hii ni katika uadilifu wake nani? Allah tabaraka wa taala, kwa sababu anamfanya mja mwenyewe siku ya Kiyama ajihisabu yeye mwenyewe. Yani annahu qala linsan hadha kitabun kutiba alayk, hichi ni kitabu kimeandikwa kukuhusu, ni rekodi ya yale uliokuwa ukiyatenda. Hasib nafsaka ant, wewe mwenyewe jihisabu. Watu wema wanasema hii ni katika uadilifu wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala, ni katika uadilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika uadilifu wake Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahadan. Nasema na madaftari yatawekwa mbele yao. Madaftari gani? Madaftari ya kuandika mema na maovu yatawekwa mbele yao siku hiyo. Wataona wabaya, utawaona wabaya wanaogopa yaliyomo ndani ya vitabu vyao, huku wakisema majuto yetu sisi, hiki ni kitabu cha namna gani hichi ambacho hakiachi madogo wala hakiachi makubwa, ila kinadhibiti. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu atakuwa ameshasahau aliyoyafanya. Ndio Allah akasema yauma yatadhakaru insanu ma saa, siku hiyo atakumbuka mwanadamu yote aliyoyafanya. Samali hadha alkitab, hichi ni kitabu namna gani hichi kitabu? La yughadiru saghiratan wala kabiratan ila ahsaha, hamna dogo wala kubwa ila kimedhibiti. Allah anasema wawajadu ma amilu hadhiran, watayakuta yote walioyafanya mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, na Mola wako hamdhulumu mtu yoyote. Kwa hivyo khulasa ya maneno yetu hapa ni ulama anasema kwamba shida siku hiyo itakuwa ni shida ya ambayo itasahaulisha shida zote za mwanadamu wakati ule mwanadamu atakapokuwa amepewa kitabu ajisomee yeye mwenyewe, yeye mwenyewe ajisomee, kwa sababu atakuta hata yale ambayo kwamba alikuwa pengine Anaona si chochote, anaona si lolote, atakuta yamedhibitiwa ndani ya kile kitabu. Kauli ya nne ulama katika swala sema inda dukhuli almu'minina aljanna walfasiqina aljanna. Ulama wengine sema si siku ya kiyama hiyo shida atakayopata mwanadamu, wala si siku ya ufufuo kwamba Mwenyezi Mungu baada ya parapanda ya pili viumbe vyote vinafufuliwa, ataona shida kweli, wala si kusoma yale aliyokuta kwenye kitabu chake. Wanasema shida itakayomkumba mwanadamu ni sasa kwamba wale wa peponi fariqum fil jannati wa fariqum fis sa'ir. Kipindi hicho sasa ya kwamba wa peponi waingia peponi na wa motoni waingia motoni. Hiyo ndio siku yauma yatadhakaru insanu ma saa, siku ambapo mwanadamu atakumbuka yote aliyokuwa ameyatenda. Ndugu yangu Muislamu, Allah atujalie vitabu vyetu viwe ni vitabu vya kutufurahisha na viwe ni vitabu vyenye kutukumbusha mazuri, na atupe husnul khatima, atuhifadhi, atusamehe, atupe kila la kheri. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakomea hapo inshallah. Jazakumullahu khair, barakallahu fikum.